Interlock, kuziweka interlock hizo ili kufanya iwe katika mazingira mazuri, kwa sababu wananchi wetu huwa wanashinda hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni ndo wanaondoka. Kwa hivyo mazingira yakiwa haridhishi yanakuwa hayaleti picha nzuri. Kwa hivyo tukaona ni vyema tuchukue jitihada hizo za kuweka hizo interlock ili zipendezeshe mji uwe vizuri na ile sehemu ambayo wako yawe katika mazingira ya kibinadamu.
Muhandisi wa mradi huo kutoka wakala wa barabara Zanzibar, Cosmas Masolwa, amesema ujenzi huo una lengo la kuweka vitofali katika barabara hiyo ili kuzuia maji na kuwa na haiba nzuri.
Tunatarajia ukamilike katikati ya mwezi unaokuja wa 11, na nafikiri hali itakuwa ni nzuri zaidi, itapendeza. Na wito wangu tu kwa wananchi kwa ni kutunza hizi barabara zetu, usafi ni mzuri, lakini wasijiamulie tu kwamba mtu anataka kutoboa anatoboa anavyofanya. Lazima wasiliane na wakala wa barabara au manispaa.
Wananchi wa eneo hilo wamefurahishwa na hatua iliyochukuliwa na serikali ya kuifanyia matengenezo barabara hiyo, ambapo mwanzo walikuwa wakipata usumbufu hasa katika kipindi cha mvua.
Mimi naona serikali imefanya jambo la maana kwa sababu ilikuwa barabara kweli chafu, mashimo ni mengi, na kama sisi wafanya biashara sometimes labda mtu akija na mzigo wake kwenye gari labda au rikwama kama hivyo, walikuwa wabebaji mizigo wanapata shida sana yani.
Vichochoro hivi vitaendelea kuwepo. Kwa hiyo hakuna sababu kwa nini tusitiliwe interlocks. Ni muhimu sana kwa vizazi vyetu na sisi wenyewe tuliokuwepo sasa hivi.
Ujenzi wa barabara hiyo umeanzia Mlandege, Mchangani hadi Darajani na utakamilika katikati ya mwezi wa Novemba 2021 na umegharimu shilingi milioni 300.2, ni fedha kutoka mfuko wa barabara. Nikiripoti ni Maimuna Said wa ZBC.